Yes, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwana Shalukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Shabani, mwenyekiti tunaweza kumuita wa Kariakoo, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo ambayo baada ya ligi kuisha, stori za hapa na pale bado zinaendelea kuzungumzwa. Ulikuwa ni msimu wa namna gani? Mashabiki wa Simba hivi sasa kila mmoja analia na kilio chake baada ya msimu mzima kukosa vikombe. Shebi, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Poa, mzima wewe?
Safi kabisa.
Mambo yanakwenda?
Ah, Mungu ni mwema mama. Vipi wewe?
Mimi niko vizuri. Shabani, nikurudishe ndani ya siku mbili tatu hizi baada ya mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia wa kombe la shirikisho la CRDB kuchukua ubingwa wao, likafanyika paredi, likapita maeneo mbalimbali, hatimaye paredi likafika kunako viwanja vya Msimbazi. Paredi uliliona?
Ah, tumeliona wamepita hapo, tumeona wakipita. Eh. Wamepita, tumeona wanapita, wanasherekea, wameenda walipoenda.
Ndio.
Eh.
Lakini cha kushangaza mule katika msafara wa Young Africans alionekana shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Mchome Mapovu akiwa amevalia jezi yake ya Msimbazi na amelishika kombe. Kwako wewe ile picha umeitafsiriaje ama umelipokeaje tukio kama lile ambaye ni fair, mpira wetu unakuwa, utani wa jadi unazidi kuendelea kwa namna tofauti?
Ah, kwangu mimi nafikiri ni maisha ambayo kaamua kuishi yeye. Yeye kachagua kuishi vile na Yanga ameamua kuishi vile. Kwamba wameamua kutengenezana, wamtengeneze mtu avae jezi ya Simba kwenye shughuli zao ahudhurie. Kwa hiyo mimi sioni kama ni mwana Simba, na mimi nafikiri tuna mambo mengi sana kudisi kuhusu Simba na mpira wetu. Yaani mtu kama Mchome nafikiri bado ni mtu mdogo sana kwenye mpira wa Tanzania. Simba tushapoteza kila kitu season hii iliyoisha. Kwa nafikiri watu kama hawa hakuna ambacho kaiathiri Simba. Lakini hata akisema labda aache kufanya ambacho anachofanya, hakuna ambacho ataiongezea Simba. Kwa hiyo kama kachagua kuishi maisha yale, yeye achaishi maisha yale. Sisi acha tupambane timu yetu mpaka leo mpaka kesho.
Lakini ukimsikiliza Mchome Mapovu anakuambia yeye anaisaidia Simba kwa sababu tangu mwanzo wa msimu aliweza kutoa maoni yake na mpaka mwisho wa msimu ameona kile ambacho amekizungumza ndicho ambacho Simba amekosa. Unahisi Mchome
Amesaidia Simba kwenye engo gani?
kwa kutoa madhaifu yake,
Yaani tumtoe Mo, tuitoe management ya Simba, tuambie mchango wa yeye alofanya ndani ya Simba yani ni upi pale?
kuikosoa Simba ni
Yaani ukiikosoa Simba ndo timu inafanya vizuri? Mchome na Jibi nani kaikosoa Simba?
unawasaidia wote.
Yule anayekebei Simba ikosoe Simba. Jibi kaikosoa mpaka kaenda ndani. Imefanya nini Simba? Kuna kitu kinaitwa utulivu ndani ya uongozi ama management bora. Ndio kitu pekee ambacho kinakupa mafanikio, sio kuikosoa timu. Simba kuna Mo. Mo ndo mtu ambaye anatakiwa yeye aje atuambie bwana, ndani ya msimu kuna nini na nini na nini kimefanya labda Simba jambulia kitu. Yaani maneno ya kina Jibi kina Mchome kwamba yamtoe Mo mchezoni, wewe na kuingia akilini. Kilichotokea msimu huu hakihusiani na shabiki wala mtu yoyote. Ni usajili mbovu tuliofanya season hii umetugharimu.
Safari hii hamkufanya usajili uliokuwa bora, Shebi.
Scouting ilikuwa bora, lakini ndani ya picha performance imetukataa kwa sababu tumesajili wachezaji ambao walikuwa na fomu season iliyoisha. Lakini season hii tumeona fomu yao imekuwa ipo chini. Mfano mtu kama Mavambo, mtu kama Agustino Kajefa, kwa sababu eneo la kiungo ndio eneo pekee ambalo Simba season hii kwa na sheki. Ilikuwa hatuna viungo wa nguvu katika katikati pale. Hatuna viungo kupora amani na kuchezesha timu. Tuna viungo ambao ukiweka bato katikati timu inahamisha mali pembeni hivi, katikati na kuwa timu imekufa. Lakini usajili ulifanyika, kaja Okejepha MVP na nini Nigeria, taifa la mpira lile. Kaja Mavambo alikuwa na fomu bora season ilisha, alikutoka Zambia huko. Lakini ukiangalia Joshua Mutale Budo alikuwa na fomu nzuri. Kwa hiyo tulisajili vizuri, ila nafikiri haukuwa ni msimu bora kwa wachezaji wageni ambao tumewasajili season hii. Lakini kwamba labda fulani kakosoa, huyu kasema hichi, kasema hichi, kasema hichi, kasema hichi, hakuna kitu ambacho labda pengine kimesaidia chochote.
Hakuna chochote kilichosaidiwa.
Hamna kilichosaidia chochote.
Simba safari hii ukiachana na wachezaji ambao kwa mujibu wako Umesema fomu yao wachezaji wengi ilishuka na ni maingizo mapya. Inasemekana mwisho msimu tayari ushaisha, kuna baadhi ya wachezaji wa kimataifa wataachwa na mtaingizwa tena. Kwako wewe unaona wachezaji hawa waendelee kupewa nafasi ama muweze kusajili sajili mpya huku mkiendelea kutengeneza timu yenu?
Sasa kama umesajili wachezaji alafu umeshindwa kuperform season hii, inabidi uwaache uangalie ambao watakuwa na form bora zaidi yao ambao unawatoa. Kwa mfano mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, nafikiri hakuna sababu kuendelea kuwa naye, maana viongozi mpaka leo washamweka pembeni. Kwa bado kuna wachezaji wengi wa kimataifa, kwa mfano kama Ateba. Binafsi kwa upande wangu mimi ni moja kati ya watu ambao inabidi wapunguzwe pale. Kuna watu kama kina Joshua Mutale, wapo wengi, inabidi waondoke, waingie wachezaji wengi.
Lakini Budo ameonekana mwishoni mwa msimu akifanya vizuri hata katika mechi ile ya kimataifa ya fainali dhidi ya RS Berkane aliweza kuondoka kama mchezaji bora, man of the match.
Sasa ukimzungumzia Abudo wa mwishoni ni sasa na Pacome wa mwishoni. Kwamba tumeanza season hatukumuona Abudo wala Pacome. Lakini mwisho wa msimu tumekuja kumuona Abudo na nani? Na Pacome. Kwa hiyo wao wataamua watabaki na Pacome, ila kwetu sisi hatuwezi kuwa na mchezaji ambaye ka perform mechi 6 ndani ya season nzima, anakupa nini? Tumekuwa na msimu mbaya. Ndani ya season 4 hatujatoa taji lolote. Kwa hiyo sio muda wa kuvumiliana tena, wala sio muda wa kujenga timu tena. Yaani ni muda wa kuweka chuma ukachukue ndoo pale uje utulie hapa. Unamchukua mchezaji ambaye kwanza ana form, lakini tayari profile yake ni kubwa. Yaani form na profile yake vile vinaendana. Sawa. Kwa nini nakwambia form na profile viendane? Tumemchukua Okejepha. Sawa. Amekuja Okejepha hakuwa na profile kubwa, ila alikuwa na fomu kubwa season iliyoisha. Tukamchukua Mavambo, hakuwa na profile, alikuwa na fomu. Wamekuja hapa fomu imewakataa. Hawana uzoefu wote na klabu kubwa ambazo labda wamekuja kucheza kama Simba. Ukimtizama mtu kama Feitoto, mtu kama labda Mabululu, sawa. Ni majina mawili wachezaji ambao wameshiba kila kona, wana form bora lakini wana profile kubwa. Kwa hiyo ni msimu ambao unafanya usajili ambao kwa lengo moja tu, sio ujenge timu, kwa lengo la kujenga kikosi kinachokuja kushindana. Ndio target ya msimu huu. Na baada ya hapo sasa management ya Simba nao wajitathmini kwamba season mwisho wa msimu tumeona viongozi kila mtu anapita njia yake, huyu akienda kule, huyu anaenda kule. Hakuna kiongozi hata mmoja ambaye kwa karibu na timu zaidi ya msemaji. Sasa msemaji hawezi kuambia wachezaji bwana kuna milioni 100 hapa mkishinda. Yeye anaambiwa na shindeni, sisi tukaongee mtandaoni huko. Wenzao wanatiwa hela, wanatiwa maneno huko. Kwa viongozi nao inabidi wawe kitwitch. Yaani wajumbe upande wa wanachama na wajumbe upande wa tajiri huko kuongea lugha moja, na tajiri na mwenyekiti wa wanachama huko kuongea lugha moja. Kwa sababu mimi siamini kwamba labda kama nchi hii kuna boss wa kumzidi Mo kwenye mpira. Kama Mo anaamua kuwekeza kwenye mpira, hakuna boss atakayemzidi Mo kwenye mpira. Kinachotokea kwamba Mo anajaribu kusikilizia wenzake. Mangungu anasema nini? Issa Masudi anasema nini? Huyu anasema nini? Matokeo tunamaliza msimu hatuna kitu.